Na mojawapo ya hoja inayozungumzwa zaidi kuhusiana na kushikiliwa kwa waandishi wa habari hao ni ile ya kuheshimu mikataba ya kimataifa. Kutokana na hilo, nimezungumza na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Damas Ndumbaro.
Mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine kidiplomasia ni nzuri sana, hasa ukizichukulia hizo nchi mbili ambazo waandishi hao wanatoka, nchi jirani zetu wa Jamhuri ya Kenya pamoja na Jamhuri ya Afrika Kusini. Mahusiano yetu ni mazuri sana ya kidiplomasia, mahusiano yetu ya kiuchumi ni mazuri sana. Hata hivi karibuni mimi nilikuwa Arusha kwenye mkutano wa Bunge la Afrika Mashariki, tulikuwa na waziri wa Kenya, tumeongea mambo mazuri, mahusiano yetu ni mazuri sana. Na waziri wa mambo ya nje wa Afrika ya Kusini, ndugu Lindiwe Sisulu, naye anaomba kuja kututembelea ili kuendeleza mahusiano mazuri ambayo tuko nayo.
Katika tukio hili la waandishi hawa wa habari kukamatwa na maafisa wa balozi wa Afrika Kusini hapa Tanzania walionyeshwa kukerwa kwa kitendo cha kukamatwa kwa raia wao bila hata angalau kushirikishwa kwa namna yoyote ile. Pengine mmeweza kuzungumza na balozi za nchi hizi mbili na kuyaweka sawasawa
Labda mimi nitoe tu taarifa kwamba Tanzania kama ilivyokuwa nchi nyingine yoyote duniani ina sheria zake ambayo inaratibu masuala mbalimbali. Kwa mfano kwenye swala hili la uhamiaji, Tanzania tuna sheria zetu za uhamiaji ambazo zinaratibu mtu ataingia vipi na akiingia anaruhusiwa kufanya nini na haruhusiwi kufanya nini. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye swala la waandishi wa habari hao wawili kutoka Kenya na Afrika Kusini, wao waliomba vibali vya kuingia hapa nchini, vibali ambavyo vilitolewa tarehe 31 Oktoba mwaka huu ili kuja kufanya matembezi au kwa lugha ya kigeni tourist visa. Ukishakuwa na kibali hicho uruhusiwi kufanya kazi nyingine. Ukijiingiza kufanya kazi nyingine, maki umekiuka sheria ya nchi husika, na ukishakiuka sheria ya nchi husika huwezi kujificha kwenye mwamvuli wa diplomasia, kwa sababu wewe unakuwa mhalifu sawa na wahalifu wengine. Na ndio maana sasa vyombo vyetu vya uhamiaji vimefanya sahihi kabisa kuwakamata na kuwahoji, lakini kwa sababu sisi tunaheshimu sana diplomasia na mahusiano na nchi hususani hizi mbili za Kenya na Afrika Kusini, ndio maana hatukuwafikisha mahakamani wale, tukawaelekeza kwamba mmefanya kosa, vibali vyenu haviendani sambamba na mlichokuja kukifanya, hivyo tunawapeni nafasi sasa muombe vibali sahihi vya kuingia hapa nchini ili mkifanye hicho ambacho mnakifanya kwa mjibu wa sheria zetu.
nafasi yenu kati ya wizara yenu ya mambo ya nje na wizara ya mambo ya ndani kupitia idara yake ya uhamiaji? Kumekuwa na mahusiano ya karibu kujulishana angalau taarifa hizi na kubadilishana ili angalau kuepuka epuka hapa na pale kwa matukio haya ya matishio ya uhusiano mzuri wa kidiplomasia baina ya Tanzania na nchi zingine.
Tuna uhusiano mzuri sana na Wizara ya Mambo ya Ndani, hususani kitengo hiki cha uhamiaji, kwa sababu katika balozi zetu zilizoko sehemu mbalimbali duniani kuna maafisa uhamiaji wanafanya kazi kwenye balozi zetu, na tunajaribu mara kwa mara kushirikiana kwa karibu ili kuweza kuwaelimisha Watanzania na raia wa nchi nyingine duniani ili wajue sasa unapokuja hapa Tanzania matakwa ya kiuhamiaji yanasema.